Mambo 10 ya kuzingatia, na hili ndio jambo la kwanza, ni manispaa zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Jambo hili sio la Amos Makalla. Kama mmemsikia vizuri mwenyekiti wa chama wa mkoa, Rais Mama Samia Suluhu alikuwa makamu wa rais anahusika na mambo ya mazingira, alikuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Muda wote alikuwa anawahimiza mkoa huu jamani mchafu. Mimi hapa nasimamia tu. Sasa kuna watu wanataka kubadili kama ajenda hii ni Amos Makalla. Mbona imetangazwa mikoa yote? Why Amos Makalla? Maana kuna watu wanapotosha tu. Amos, Amos. Yaani ukiongelea machinga AK yake ni Amos Makalla. Mnakosea sana. Jambo hili liko Arusha. Mikoa yote. Lakini kama kufanikiwa ndo mnanipa sifa hiyo, sawa. Kwa manispaa zote halina diwani, halina mtu yoyote, viongozi wote tuwe na kauli moja, tuhakikishe wafanya biashara huko walikopangwa waendelee kuwa huko, tuboreshe mazingira yao, lakini wasirudi kamwe katika maeneo waliokuwa wanafanya biashara. La tatu, majengo yote ya umma na ya binafsi yaliyochakaa yapigwe rangi, si ndio usafi? Hey, kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Maana usafi nitakaouzindua hii kampeni tutaifanya kimkoa, lakini kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo DC atakuwa mgeni rasmi, leo yuko Ukwamani, leo yuko Wazo, leo yuko Mwenge, leo yuko si wapi katika wilaya yake. Ndo atakuwa mratibu wa kampeni ya usafi. Sita, manispaa zote zikakae zipitie sheria ndogo ndogo za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo, wakaziangalie. Saba, manispaa zote ziteue wakandarasi wa kufanya usafi wenye vifaa na uwezo wa watu kufanya usafi. Nane, itakuwa kosa na ni marufuku mtu yoyote kuiba vyuma, kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kupendezesha mji. Leo itoka airport mpaka hapa, sikulikuwa na minyororo, sikulikuwa na vyuma, wameiba, wameiba. Kwa hiyo nimeamua, na kuanzia tarehe 25 mtaona mabadiliko makubwa. Tumeshapata watu na uwezo, vyuma vyote na minyororo yote iliyowekwa kupendezesha tunapiga rangi upya kote. Mpango huu ndani yake kuna mambo ya kupanda miti, tengeneza garden, zitunzwe. Sasa wewe tunakoelekea huko tutaweka na kamera. Wewe nenda kachukue chuma, kang'oe hiyo minyororo, utatusaidia. Tisa, ni wajibu wa kila mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kufanya usafi katika maeneo yao. Ni wajibu wako wewe kuwakumbusha swala la usafi. Unaanza na kaya na ule usafi wa pamoja ambao nitatangaza. 10, ni rasmi sasa.
Siku maalum ya kufanya usafi wa pamoja ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.